Tuvae mavazi ya heshima na yenye utaratibu wa kiofisi. Sisi kama wafanyakazi basi tufanye kazi kwa ushirikiano na kuwa na mahusiano mazuri sehemu za kazi. Bahati nzuri nyinyi mie mnanielewa. Ukileta fitina kwangu mimi kikubwa nitamwambia hebu kaa. Tumwite yule unayeleta maneno, unayemwambia ili tuje tusikilize. Kwa hivyo kwa tabia hiyo mimi nisaidia kufanya nini? Kwamba sisikii yale majungu mnayofanyiana, hayaji kwangu. Hebu tuwe tuna mashirikiano mazuri katika utendaji wetu wa kazi. Tusaidiane katika masuala ya kazi na ya kijamii. Siasa tuachie wao nani? Wanasiasa. Na sisi tusijiingize katika, tusiwe na ile mihemko ya nini? Ya kisiasa. Ushabiki wa kisiasa. Sisemi msiwe na vyama, eh? Kwa navyo, sababu au sisemi kama msende mkapiga nini? Mkapiga kura. Kura ni lazima kupiga, japo kwa tunaambiwa hiari. Mimi nasema kura nini? Ni lazima kupiga. Twendeni sote tukapige kura. Sote tukapige. Sasa wewe kama ni na inawezekana sote hapa ni wanachama wa kimoja katika vyama, sababu tunaruhusiwa kiutaratibu kwamba tuwe wana, lakini haturuhusiwi kufanya baadhi ya mambo ambayo ndani ya kisiasa. Sasa yale tusifanye, tujiepushe nayo, tusishabikie siasa, kwa sababu hayo nasema nishapata hayo malalamiko kwamba wakati mwingine tunafanya maamuzi, sababu tuna maamuzi ndani ya ofisi zetu, lakini yana mwelekeo wa nini? Kwa hivyo tujitahidi tuache mihemko ya kisiasa. Tukigundua una hiyo mihemko, itabidi kwanza tukuweke pembeni, tukufukuza, tusubiri huu upepo ufanye nini? Upite, kwa sababu tunaweza tukakukosa. Tujitahidini jamani, tutunze siri za nini? Za ofisi. Tujitahidini tutunze siri za serikali. Ni kitu kimoja muhimu sana. Mtakuja kuumizana, mimi niwaambie. Wengine wanafanya hayo kwa kuona kwamba ngoja nipate sifa, mambo nayapata moto moto. Kumbe aidha unajiumiza mwenyewe au unamuumiza mtu mwingine. Tusifanye hivyo vitu.